Mpango wa Taifa wa Damu Salama Afrika Mashariki umewataka Watanzania wakiwemo wanafunzi wa kada ya afya kuhakikisha wanajitolea damu ili kuokoa nguvu kazi ya taifa inayopotea kutokana na ukosefu wa damu.
Kwa majina naitwa Joel Emmanuel Temba, ni afisa mhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Mashariki. Leo tumekuja hapa kuungana na chuo cha famasia Noble, yani Noble Pharm College hapa Tabata Bonyokwa, lakini kwa malengo makuu mahususi ya kuhakikisha ya kwamba tunahamasisha jamii, tunahamasisha Watanzania, tunahamasisha wanafunzi wa chuo hichi wa kada ya afya ya madawa kuhakikisha ya kwamba tunapata damu ya kutosha kwenda kuokoa nguvu kazi ya taifa kwenye hospitali zetu. Na malengo ya zoezi letu la leo hapa ni kukusanya chupa takribani 100, chupa ambazo damu ambazo zitaenda kwenye benki yetu ya damu kwenda kufanyiwa uchunguzi na kisha kusambaza kwenye hospitali zetu ili kuokoa nguvu kazi ya taifa, wakiwemo akina mama wajawazito, wagonjwa wa saratani, wanga mbalimbali wa ajali, wale ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji pamoja na wahitaji wengine wa tiba ya damu. Ni vyema Watanzania popote walipo wakaelewa ya kwamba ajenda ya damu ni ajenda muhimu na ya kudumu kitaifa na kimataifa, na hivyo hatuna kiwanda cha damu hapa nchini wala duniani kote, na hatuna chanzo kingine cha damu zaidi ya mwili wa binadamu. Hivyo kila Mtanzania namhamasisha apate mwitikio na atambue ya kwamba kuchangia damu ni jambo la hiari, kuchangia damu ni afya, kuchangia damu ni ibada, na kuchangia damu hakuna madhara yoyote. Vile vile labda ni watoe hofu wale wanafunzi. Unaona kama wanafunzi ambao pengine wanakuwa na hofu japo ni mara ya kwanza, pengine labda kutokana na imani potofu na walimu wa mitaani ya kwamba kuchangia damu kuna madhara, lakini niwahakikishie Watanzania na wanafunzi wa Noble College kwamba kuchangia damu hakuna madhara yoyote, kuchangia damu ni afya, na unapochangia damu unakuwa umejiwekea akiba kwenye benki ya damu kwa ajili yako, familia yako na Watanzania wengine. Kama mfano tumeshuhudia ajali mbalimbali zikitokea za barabarani siku za karibuni, zote zinahitaji tiba ya damu. Wito wangu kwa jamii na kwa serikali kwa ujumla, kila mmoja hakawe sehemu ya hamasa, kila mmoja akawe balozi, kila mmoja akawe kiongozi kwa mwingine, ili kila familia angalau iweze kuwa na mtu mmoja ambaye ana kitambulisho cha mpango wa taifa wa damu salama, kitambulisho ambacho kitampelekea yeye, kitamfanya yeye, kitamsaidia yeye pamoja na familia yake kupata matibabu ya damu ndani ya bara na visiwani kwenye hospitali yoyote ambayo inatoa tiba ya damu hapa nchini.
Kwa jina naitwa Michael Mbasha, ni mkuu wa chuo Noble College of Pharmacy. Leo tumetembelewa na Wizara ya Afya, mpango wa damu salama, na sisi chuo pamoja na wanafunzi wetu tumehamasika kuweza kuchangia damu kwa hiari kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama wajawazito, watoto wadogo, watu wanaopata magonjwa mbalimbali, pia wanaopata ajali na watu wengine wote ambao wanakuwa wanahitaji wa damu kwa haraka. Kama tujuavyo, hakuna kiwanda chochote ambacho kinatengeneza damu. Kwa hiyo tiba ya damu ni damu yenyewe ambayo inachangiwa na binadamu mwenyewe. Kwa hiyo pia ni tendo la huruma, lakini pia ni tendo la sadaka na ni sala, lakini pia ni katika mkakati wetu sisi kama chuo cha afya kuweza kuunga juhudi za Wizara ya Afya kuweza kuchangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Kwa Noble College of Pharmacy pia ni chuo ambacho sisi tunadili na taaluma ya pharmacy na chuo tuko Tabata hapa Segerea. Kwa hiyo kwa pamoja katika kuchangia damu kwa ajili ya maendeleo ya taifa, pia kwa ajili ya kuokoa nguvu kazi ya taifa, tunahamasika pia katika kutoa wafamasia ambao ni wabobezi na ambao wanajua pia nini maana ya uhai. Kwa hiyo pia pamoja na kuwafundisha taaluma ya madawa, lakini pia waweze kuwa na uwezo wa kujitolea na kuweza kujua kwamba kuna vitu vingine kama mfano kama damu, ambapo ikifika kile kiwango ambacho natakiwa binadamu aongezewe damu, basi hakuna dawa yoyote ambayo inaweza ikasaidia. Kwa hiyo hakuna mbadala wa damu katika kipindi ambacho binadamu anahitaji kuongezewa damu. Asanteni sana. Kwa leo tuna takriban watu 50 mpaka 60 ambao wamejitolea kutoa damu mpaka hivi sasa, lakini zoezi linaendelea. Kwa hiyo inawezekana wakaongezeka, wengine wanakuwa wanahamasika wanavyoona wenzao wanajitolea, kwa sababu kuna watu wengine ambao ni mara ya kwanza, kwa mwanzoni wanakuwa na uoga, ila kuna wenzao wameshajitolea na kila kitu kiko sawa, basi na wenyewe tu wanajitolea. Basi tunafundisha Tafiti za madawa, lakini tunafundisha utoaji ushauri wa madawa, matumizi sahihi ya madawa na utengenezaji wa madawa. So katika mikakati yetu sisi ni kutoa taaluma ambao wanakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuhandle tasnia nzima ya madawa na kuweza kuhakikisha kwamba hakuna usugu wa madawa ambao unatokea na watu wanatumia madawa ipasavyo, na wanaweza wakatoa ushauri mzuri wa madawa na kuweza kuhifadhi madawa inavyotakiwa.
Kwa majina naitwa Habiba Hamad Hamis, ni mwanafunzi wa Noble College of Pharmacy level 6. Leo tupo hapa kwa ajili ya zoezi la kuchangia damu. Kama tunavyojua, damu ni muhimu kwa kila binadamu. Pia damu inasaidika sehemu yoyote pale duniani. Mimi kama Habiba nimejitolea kutoa damu kwa sababu ya kuwasaidia Watanzania wenzangu na binadamu yote ambaye anahitaji ya damu. Kwa hiyo nashauri nahamasisha kwa ambao mpaka sasa hawajatoa, wanatamani wachangie, kwa sababu itakuja kuwasaidia baadaye maisha. Unaweza ukajua kitakutokea nini mbeleni. Kwa hivyo wajitokeze kwa wingi ili waweze kuokoa na kusaidia maisha ya wengine.
Kwa majina naitwa Joyce Johannes Nyangoko, natokea katika chuo cha Noble College of Pharmacy. Nipo mwaka wa pili. Nimetoa damu kwa sababu vifo vingi vya mama wajawazito ambao wanakuwa wanaenda hospitali kwa ajili ya kujifungua huwa vinatokea kwa sababu ya ukosefu wa damu ambayo inatoka wakati wa kujifungua. Kwa hiyo kutokana na hiyo challenge imeweza kuni encourage mimi kuweza kutoa damu kwa ajili yao na pia kwa ajili ya watoto, kwa sababu mjomba wangu alifariki, alipata ajali katika mlima Kitonga akafariki kwa sababu ya ukosefu wa damu. Kwa hiyo ndio mimi nipelekea na mimi kuchangia kwa ajili ya wengine ambao wamepata ajali.
Kwa majina naitwa Jafet Joseph Elkana, ni rais wa serikali ya wanafunzi wa Noble College of Pharmacy. Kwa upande wangu mimi nimefanikiwa kuchangia damu, na of course kuna umuhimu sana wa kuchangia damu kwa sababu unapochangia damu huwezi jua na hujui ya kwamba ni nani ataenda kuitumia hiyo damu. Huenda anaweza akaitumia baba, mama, mjomba, shangazi, mdogo wako, na you never know tomorrow inaweza ikahappen kitu gani. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwamba wewe pia utahitaji kutumia damu kwa sababu hujui kesho itatokea kitu gani. Inaweza ukapata ajali, ukapata tatizo lolote, mwisho wa siku ukaitumia hiyo hiyo damu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuchangia damu. Kwa hiyo ningependa kuwasisitiza wananchi wenzangu, wanafunzi wenzangu ya kwamba kuna umuhimu sana wa kuchangia damu, na kwa sababu kuna umuhimu wa kuchangia damu, ningependa kutoa wito kwa kila mmoja ambaye ameupata umuhimu na yule ambaye bado hajaupata umuhimu wa kuchangia au kutoa damu, ni vizuri sana kwa sababu mwisho wa siku unaenda kusaidia maisha.
Kwa majina naitwa Joseph Kakwezi. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha Noble na ni waziri wa afya katika chuo cha Noble College. Mimi kama mdau katika sekta ya afya na kama mwanafunzi wa School of Pharmacy katika chuo cha Noble. Umuhimu wa kuchangia damu kwanza ni kuokoa maisha ya wahitaji wa damu katika ajali. Inawezekana kuna magonjwa ambayo yanakuwa yanahitaji swala zima la kuchangiwa damu, lakini pia kuna magonjwa ambayo watu wagonjwa wa sickle cell, unakuta mtu anakuwa ana severe sickle cell anahitaji kuchangiwa damu. Kwa hiyo umuhimu mkubwa sana kama kijana, kama mwanafunzi katika kada ya afya, lengo ni kwa ajili ya kuchangia damu.